Na tukiachana na hayo na kuelekea kaunti ya Bungoma ni kwamba Naibu Rais William Ruto amedai kuwa serikali itaendelea na juhudi zake za kupambana na ufisadi. Ruto alitamka haya akisema kuwa taasisi kama vile tume ya kupambana na ufisadi nchini na taasisi ya mashtaka ya umma na mahakama wanafaa kufanya kazi kulingana na katiba ili wapigane na janga la ufisadi. Kauli yake inajiri saa chache tu baada ya tume ya EACC kumkamata mwenyekiti wa tume ya ardhi Mohamed Swazuri, afisa mkuu mtendaji wa tume hiyo Tom Chavangi na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli kukamatwa.
Sisi tunataka mtu ambaye anafanya maendeleo kama vile wewe umeonyesha, umefanya, na tangu uanze kukuja katika Bungoma maendeleo mengi sana umefanya katika mashule, katika makanisa, katika kila pahali. Na watu wa Kimilili, watu wa Bungoma, kiongozi ni huyu. Mwamuone.
Njia ambayo umefuata, sisi tuko nyuma yako. Na nataka kusema mchana hii kwamba panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, akituweka hai, akuweke na wewe hai, ikifika wakati ule wa 2022, liwe liwalo, ninaamini watu wa Bungoma tutakuwa na wewe pamoja.
Wapo Wafarisayo ambao walikuwa wanapinga injili ya Yesu Kristo, na vile walikuwa wanapinga, Yesu aliendelea kuhubiri, akiponda, akifukuza mapepo, walemavu wakitembea, ile mambo mengine. Kwa hivyo sisi si watu ya kutisha na kelele ya chura.
Na tumesema tuko na agenda ya Big Four ya kuzalisha chakula, ya kujenga manyumba, ya kufanya manufacturing na ya kuhakikisha kwamba tuko na universal health coverage. Na hiyo kazi haiwezi kufanyika kama hatuna vijana wenye ujuzi wa kutusaidia kutimiza agenda ya Big Four. Na ndio sababu sasa tumesema TVET, ile Technical Training College kama yenu ya Matili iko hapa. Hiyo TVET ya Matili tunajenga zingine 6 katika Bungoma County.